Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Msalimie jirani yako, mjulie hali.
May you greet your neighbor to find out how they are.
Mwambie wewe ni mshindi.
Tell them they are victors.
Mwambie wewe ni mshindi.
Tell them they are victors.
Safari hii tumeishinda.
In this journey we have won.
Mwambie safari hii tumeishinda.
Tell them in this journey we are winners.
Ingawa shetani aliweka vikwazo,
Even though the enemy put stumbles,
ingawa shetani alileta vizuizi, lakini tumeshinda.
even though he put stumbles before us, but we have overcome.
Wale wanaamini tumeshinda, seme haleluya.
For those who believe, may you say amen. Amen.
Shetani alikusudia mabaya,
The devil wanted to do harm.
shetani alipanga mabaya,
He planned evil.
akawaza mabaya, lakini tunashukuru Mungu, yule aliye upande wetu
He thought of evil about us. But we thank God, the one who is on our side, he rules in heaven, he rules on earth, and he rules under the earth.
anatawala mbingu, anatawala dunia, anatawala chini ya dunia. Ametutetea na tumetoka washindi.
He has defended us and we have come out as victors.
Ametutetea, tumetoka washindi.
He has defended us and we come out as victors.
Baba yangu wa mbinguni, yanipasa nishukuru. Singelikuwa ni wewe, singelipata wokovu. Singelikuwa ni wewe, singelipata wokovu. Baba,
Yangu wa mbinguni, yanipasa nishukuru. Singelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Singelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu.
Baba.
Yangu wa mbinguni, yanipasa nishukuru. Singelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Singelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ninashukuru Mungu asubuhi ya leo
I thank God this morning for the far He has brought us.
kwa umbali ametuleta. Kwa muda mfupi nataka tushiriki neno la Bwana
In a short while, I want us to share the word of God
tunapomsubiri mtumishi wa Mungu hapa.
as we wait upon the man of God.
Lakini nina neno juu yako.
But I have a word for you.
Ingawa safari imekuwa na vizingiti,
Even though the journey has had stumbles, it has had many and various stumbles.
imekuwa na vikwazo mbalimbali, lakini shukuru Mungu maana tumetoka tumeshinda vita.
Thank God because we have overcome the battle.
Tumetoka tumeshinda vita.
We have won and we have won the battle.
Amen.
Amen.
Maandiko inasema Mungu akamwambia Joshua
The scripture says, God told Joshua
kwamba nimeweka Yeriko kwa mikono yako,
that I put Jericho into your hands.
na sasa kwa sababu iko mikononi mwako,
And because it is in your hands,
una uwezo ya kuitawala
you have all the power to rule it
na pia kuimiliki.
and also to possess it.
Kichwa cha somo nataka tujifunze,
Our heading that we want to learn this morning,
from prayer to possession.
kutoka kwa maombi kwenda kwa kumiliki.
From prayer to possession.
Kutoka kwa maombi na kwenda kwa kumiliki.
Katika safari ya maombi tulioanza mwanzo wa Januari,
In this journey of prayer, and when we started in January 2nd, God has been together with us.
Mungu amekuwa pamoja nasi. Najua kuna mambo mengi umekumbana nayo,
I know there are many things that you've encountered.
walikufikisha mwisho, lakini Mungu amekuwa mwaminifu.
They pushed you to the edge. But God has been faithful.
Hakuruhusu kate tamaa,
He did not allow you to give up.
hakuruhusu tunaswe,
He did not allow us to be ensnared.
hakuruhusu tuanguke katika safari hii,
He did not allow us to give up on the prayer journey.
lakini alitupa neema, akaachilia nguvu mpya kila siku, mpaka tumefika tunakaribia kumaliza.
But He gave us the grace. He released new strength every day. Until we are almost at the edge of the journey.
Tunasema Bwana na ainuliwe siku zote.
We are saying, may the Lord
Lakini ninakuhakikishia wakati unakuja, wewe utapokea kile ulichoomba mbele za Bwana.
But I want to assure you that the time is coming when you will receive that which you prayed before the Lord.
Sisi ni sawia na wamama wajawazito,
We are likened to pregnant women.
yani we are pregnant with the promises of God, and time has come, we are going to give birth.
Tuko wajawazito na zile ahadi za Mungu, na wakati umefika tunaenda kuzalisha.
Wakati wa kuzalisha tutapokea vile tulivyoomba mbele za Bwana.
The time to give birth, we shall receive that which we ask before the Lord.
Haleluya,
Amen.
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 Kanisa la Mungu tunalinganishwa na mama wajawazito.
Church of God, we are likened to the pregnant women.
Ahadi nyingi zimeahidiwa,
So many promises have been made.
nawe pia umeomba ukakumbusha Mungu ahadi zake.
And you as well, you have prayed. You have reminded God about your promises. I want to assure you that the time has come for you to give birth, for you to receive your blessing.
Ninakuhakikishia wakati umefika wa wewe kujifungua, wewe kupokea baraka zako. Hata mchawi asimame ainame, hawezi pinga saa ya Mungu inapofika.
Even though a witch bends or stands up, he can never object the time of God when it reaches.
Amen. Sasa usikate tamaa.
Amen. Do not give up, brethren.
Mama mjamzito anapobeba mimba sana kuwa na uzito,
An expectant lady, when she's expecting, she's heavy.
ingawa mimi sijabeba,
Even though he hasn't carried.
lakini nao waliobeba wanapitia hali ngumu, wana uzito, mara nyingine wanaishiwa nguvu, wanang'ang'ana.
But there are those who have carried. They go through a hard time. It is heavy. At times they are strengthened, they struggle.
Ikifika mwezi wa 9, wakati wa kujifungua, anajifungua salama na analitukuza jina la Bwana.
When it comes to the ninth month, the time to give birth, she gives birth safely and she glorifies the name of God.
Hata nasi tulipoanza safari ya maombi, mambo yalikuwa mengi.
Even us, when we started this journey of prayer, things were many.
Najua kuna mmoja hata aligonjeka,
There is one who fell sick.
si ndio?
Yes.
Kuna yule aliumwa na kichwa wiki ya kwanza.
There's that one who just got a headache without.
Kuna yule hata marafiki walimkataa bila sababu.
There is that one who was rejected by friend without reason.
Kuna yule alisingiziwa maneno ambayo si ya kweli,
There is that one who was accused falsely.
kisa na maana shetani alitaka
Just because the devil wanted
utoke kwa safari ya maombi, lakini ubarikiwe wewe ambaye ulivumilia, ambaye ulistahimili, wakati umewadia wa kupokea mtoto.
that you give up on the journey of prayer. But may you be blessed, you who persevered, who persevered and stood. The time has come for you to give your child.
Amen.
Amen.
Wakati ule ulikuwa unateka,
During that time you are possessing.
ulikuwa unamwambia Bwana, ninateka ndoa hii, ninateka kazi yangu, ninafungua watoto wangu, ninafungua kazi ya Mungu, vipawa vilivyo ndani mwangu navifungua.
You are telling the Lord, I possess my marriage. I possess my job. I open up my children. I open up the work of God. The gifts that are in me, may they be open.
Hapo ulikuwa unateka,
You are possessing during that time.
lakini saa imefika sasa, tunaenda kumiliki.
But the time has come now that we are going to possess.
Kama unamiliki sema amen.
If you are possessing, may you say amen.
Kama unaamini unaenda kumiliki sema amen.
If you believe you are going to possess, may you say amen.
Najua kuna watu wamepata mpaka ndoto.
I know there are people who have even received dreams.
Kuna mtu amepata ndoto
There is somebody who has gotten a dream in the journey that we've had, that you were expectant,
katika safari hii kwamba wewe ni mjamzito, na wengine walipata ujauzito wakajifungua.
and others received their children.
Ninakuhakikishia kile ulichoomba, amini imeshatendeka.
I want to assure you that whatever you pray, believe that it has happened.
Amini Mungu ameshatenda.
Believe that God has done it already.
Maandiko inasema hivi.
The scripture says,
So msomaji, nisomee kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 12.
please read the book of Matthew 11:12. Until now, the kingdom of heaven has been subjected to violence, and the violent people have been raiding it.
Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa, ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu gani wanateka ufalme?
Which kind of people possess the kingdom?
Watu wenye nguvu.
Those that are violent.
Sikia kanisa la Mungu.
Listen, the church of God.
Wengi tumekuwa kwa maombi,
Many of us have been in
Wengi wana nguvu katika maombi.
Just believe there is power in prayer.
Wakati wa maombi wana nguvu,
During prayer, there is the strength and power.
lakini wakati wa kumiliki
But the time to repossess, they are weak.
ni wadhaifu. Ndio maana umeomba,
That is why you have prayed, you have fasted.
umefunga, kama ni kulia umelia, kama ni kutoa umetoa, lakini matokeo hayatokei.
If it is crying, you've wailed before the Lord. If it is giving, you've... But the results are not yet there.
Kisa na maana, wakati wa maombi una nguvu, lakini wakati wa kumiliki
Just because during the time of prayer, you have every strength. But during the time of possession, we become weary and weak.
tunakuwa wadhaifu. Halo, leo nitakufunza jinsi ya kumiliki,
Hello. Today I'll teach you on how to possess.
maana kama ni kuteka tumeteka tangia siku ya kwanza.
Because if it is capturing, we have captured.
Sasa imefika wakati wa kumiliki.
It has gotten to a point that we need to possess.
Hatuhitaji kuwa wadhaifu tena,
We are not required to be weak again.
tunahitaji kuwa wajasiri, wenye bidii, wenye nguvu maradufu.
We are needed to be very courageous. Those who are diligent, those who have power, enough power.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Hello. Amen.
Tangu nyakati za Yohana Mbatizaji
From the time of John the Baptist until now, the kingdom of God is possessed by those who are violent.
mpaka sasa, ufalme wa Mungu unatekwa kwa nguvu na unatekwa na watu wenye nguvu.
And it is possessed by those who are violent.
Tunaenda kuteka leo.
We are going to possess today.
Amen.
Amen.
Tunaenda kuteka leo.
We are going to repossess today.
Ukisoma kitabu cha 2 Corinthians chapter 1 verse 20.
When you read the book of 1 Corinthians 1:20,
Kama sijasahau nisome kama nini.
if I have
2 Corinthians chapter 1 verse 20.
2 Corinthians 1:20,
Inasema nini?
Biblia yasema, maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndiyo, tena kwa hiyo katika yeye ni amini, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi.
English.
In English it says, I'll start from 19. For the Son of God, Jesus Christ, who was preached among you by us, by me, Silas, and Timothy, was not yes and no, but in him it has always been yes.
2 Corinthians chapter 1 verse 20.
Yes. Verse 20 now it says, for no matter how many promises God has made, they are yes in Christ. And so through him, the Amen is spoken by us to the glory of God.
Chochote Mungu ameahidi,
Whatever God has promised,
maandiko inasema lazima inatimia na inakuwa amen.
the scripture says it has to pass through. And it has to be an amen.
Wewe umeomba, imefika siku 30 na kitu,
You have prayed. It has gotten to 30-something days.
amini imetendeka.
Just believe that it has come to pass.
Sasa ni wakati wako wa kumiliki.
Now it is your time to possess.
Amen.
Amen.
Unajua wakati mwingine unapoomba shetani anaweza leta sauti ya kukushusha moyo.
I know at times when you pray, the enemy can discourage you.
Akwambie tangia uanze kuomba mbona hujasikia hata sauti?
He tells you, the time you started preaching, why don't we hear even a voice?
Tangia uanze kuomba mbona hata Mungu hajasema naye kwa ndoto?
Why hasn't even God spoken to you through a dream since you started?
Sikia kanisa la Mungu.
Listen, the church of God.
Wakati mwingine Mungu atanyamaza, atasema kwa kunyamaza.
At times, God will be silent. He will speak in silence.
Anaponyamaza si kwamba hakusikii, anakusikia kwa karibu sana, na atatenda yote ambayo umeomba.
When he is silent, it doesn't mean he doesn't hear. He hears you closely, and he will do as you have prayed.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua kuna mtu anashushika ndani ya moyo,
I know there is somebody who is discouraged in heart, saying that I haven't heard of anything.
anasema sijasikia chochote. Watu wanatoa ushuhuda, Mungu amesema, mimi sijapata hata ndoto.
People are testifying God has said, and I haven't even received a dream.
Mungu anakusikia, maombi yako yamemfikia na ametuma habari kwamba sisi tumeshinda vita.
God is hearing you. Your prayers reached him, and he has sent a message that we have overcome the battle.
Halo, jinsi ya
Hello.
How to possess.
Jinsi ya kumiliki sasa.
How to possess.
Moja, tunamiliki kupitia kwa imani.
We possess through faith.
Amen.
Amen.
Tunamiliki vyote
We possess everything
ambavyo Mungu ameahidi kupitia kwa neno la imani.
that God has promised through the word of faith.
Yaani imani ni nini?
What is faith?
Kuamini kwa mambo yasiyoonekana.
Believing on the unseen things.
Hayaonekani kwa macho.
They are not seen with the naked eye.
Tena umeomba,
And you have prayed,
lakini bado haijatokea.
but it has not yet come.
Ndani mwako amini Bwana ameshatenda.
In you, just believe that the Lord has done it already.
Nilikuwa naambia rafiki yangu jana usiku
I was telling my friend yesterday night
kwamba kuna kitu Mungu ametuficha.
that there is something that God has hidden from us.
Unaweza omba Mungu akupe hata milioni 1
You can pray that God gives you 1 million shillings.
na anakujibu siku hiyo anasema I have given you.
And he answers on you that day and says, I've given you.
Lakini wakati wa kupokea
But the time to receive is what is a secret.
imekuwa ni siri, hauwezi jua.
You never know.
Na nikamwambia kama watu wangekuwa najua kwamba
And I told him, if at all people would know that next month I'm going to receive, that God is going to give me 1 million, that I would pray, would you have worked?
next month Mungu atanibariki 1 million ambao niliomba, ungefanya kazi? Ungefanya?
Would you have worked?
Ungetafuta Mungu?
Would you have sought the Lord?
Ungesikia tu I'm waiting next month.
I'm just waiting, nangojea mwezi ujao.
There is no need of praying.
Hakuna haja ya kuomba.
Lakini Mungu ameweka ni siri, tumtafute kwa bidii kwa mioyo yetu yote, atatenda.
But God has put it that we may seek him diligently in all our heart, and he will do it.
Kuna mtu atamtendea leo, kuna mtu atamtendea kesho, kuna mwingine kesho kutwa, mwingine wiki ijayo, mwingine mwaka ujao, mwingine miaka miwili.
There is something he'll do for you today, another one tomorrow, another one the following day, and another one next week, and another one next year, and another one after a year.
Hiyo isikujalishe, wakati wa Mungu ni bora.
Let that one not bother you. The time of God is better.
Usiwe kwamba umeingia kwa maombi na unasema nikishuka tu Tuesday niko nao.
Do not be worried that when I come out of prayer on Tuesday, I'll be having it.
Wachia Mungu anajua wakati wa kutenda.
Leave it to God, He knows when to do it.
Halo?
Hello?
Wachia Mungu anajua wakati wa kutenda.
Leave it unto God, He knows when to do it.
Wewe amini ndani ya moyo wako yale ambayo umeomba na Mungu ameahidi, Bwana ameshatenda.
Just believe inside your heart that that which you have prayed and God has promised, the Lord has done it already.
Nilikuwa natoa ushuhuda wangu.
I was testifying about me.
Niliingia maombi ya siku 14.
I went into a 14-day prayer and fasting.
Nilipofika siku ya 11,
When I got to the 11th day,
nikaambiwa you have to go for 3 days bila chochote.
I was told you have to go 3 days dry.
Sio mtu alikuja kuniambia.
Not somebody came to tell me.
Mtu angeniambia ningejiuliza, lakini the way I'm weak.
Had somebody told me, I would have asked.
Mungu mwenyewe kwa maono akasema, malizia siku 3 bila kuonja chochote.
God himself in a vision, He said in the last 3 days, dry fasting without water or food.
Na nilikuwa na hitaji moja
And I only had one request before the Lord.
mbele za Mungu, from day 1 mpaka 11,
From the siku ya kwanza hadi ya 11, not even a dream, I did not receive any.
hata ndoto sikupata. Naomba, nalala kama kitu ilishakufa.
I would pray. I would sleep like one who's dead.
Naamka asubuhi hakuna hata kitu kimoja.
I would wake up in the morning. There is no vision nor a dream.
Sio kwamba nimetoka kwa njia.
Not that I have forsaken the way for 11 days.
11 days, siku ya 11 usiku,
On the 11th day at night, on the 10th day,
at the 10th day now, naambiwa siku 3 ambazo zimebaki,
I was told on the remaining 3 days, usikule chochote, omba.
don't eat anything, pray. Nikasema sasa ndio Mungu amesema.
Said, now the Lord has said, hata kama ni ngumu, nitafanya.
Although it is hard, but I'm going to do it. Wapendwa, nikaingia hiyo 3.
Brethren, I went for the dry days.
Siku ya 14
On the 14th day, God spoke unto me.
Mungu akasema nami. Sio sauti, ni ndoto.
Not a voice, it was a dream.
Hiyo ndio siku nilibebwa hapa, nikapelekwa Nairobi, nikaambiwa hapa ni building gani?
That is the day that I was carried here, and I was taken to Nairobi. I was told, which building is this?
Nikaona this is Teacher Service Commission.
Niliona hii ni ile commission ya walimu.
Wakaniambia let me take you to the
Na akaambiwa wacha nikupeleke Ofisi ya yule mkubwa, ghorofa ya 7.
Seventh floor. Hiyo ni ndoto.
That was a dream.
Mwenye anaongea na mimi simuoni.
Whoever is speaking to me, I can't see him.
Mara moja tumefika.
We had reached 7th floor.
Yeye mwenyewe mlango inafunguliwa.
The door would be open.
Akaniambia ingia ndani.
He told me, enter in.
Viti vizuri, mafine.
Very nice seats over there.
Akaniambia sasa kompyuta yake ndio hii.
And I was told his computer is over here.
Nimeharibu mipango miwili.
I distorted two programs.
Listi zimetoka mara mbili. Ananiambia,
List it has come out twice.
lakini jina lako halikuwa ndani.
But your name was not there.
But because your name was not there,
Lakini kwa sababu jina lako halikuwa, nimeharibu hizo files mbili zote.
I've cancelled all the two files. So they are preparing another one
Kwa hivyo wanatengeneza orodha nyingine kwa sababu yako wewe.
because of you. Hallelujah.
Amen.
Sasa akaniambia, let me show you.
Now he told me, let me show you, wacha nikuonyeshe.
Akafungua laptop.
He opened the laptop
List ikafunguka kwa screen.
and a list was opened on the screen.
Akaniambia, look at this list.
And he told me, angalia hii orodha.
Nikaangalia list.
I looked at the list.
1,000 people in Kenya.
Watu 1,000 nchini Kenya.
I was among them.
Nilikuwa miongoni mwao.
Mpaka nikaona alama zangu.
Until I saw my mark.
I had 72.
Nilikuwa na alama 72.
72.
Alama 72.
Wakaniambia now come.
I was told, kujo to Busia County.
Busia County. Watachukua watu 10.
They're going to take 10 people.
Out of the 10, you are among them.
And out of the 10, you will be among them.
This is your number.
Hii ni nambari yako.
Wait for your letter.
Ngojea barua yako.
Niliposhuka, nikaambia Bwana, nimekushukuru, nimekuona.
When I came down, I thanked the Lord, I have seen you.
Nilishiriki na Miriam.
I shared with Miriam.
Miriam huyo ni shahidi huyo.
She's a witness.
Sijui kama amekuja, ndio ule.
She's there.
Wakati alikuwa anafanya TSC Busia.
During that time, she was working in TSC in Busia.
Nikamwambia Miriam, although there are a lot of competition,
I told Miriam, japo kuna kinyang'anyiro ni kikali,
wengi wametoa pesa, mimi sijatoa hata shilingi.
many have bribed. I haven't even given a shilling.
Miriam ndio nilikuwa najua.
It is Miriam that I knew.
Nikamwambia nimeona maono, nimepokea nafasi yangu.
I told her, I have had a vision that I have received my position.
Mungu hajaona nilimaliza mwaka gani, hajaona nilitoa pesa, lakini amenipa namba yangu.
God did not see what I finished. He does not see that I haven't given money, but he has given me my position.
Tulikuwa Power House, hakuamini.
We were at Powerhouse.
Hakuamini, alinyamaza.
She did not believe, she kept quiet.
Tukakaa.
We waited.
Wakati ilifika, maono ilitokea vile nilivyoona.
When the time came, the vision came as I had seen.
Busia County ikapewa nafasi 10.
Busia County was allocated 10 positions.
Paul Komeri Okitwi akatokea katikati ya watu 10.
He was among the 10 people.
Haleluya!
Amen.
Sikia, chochote Mungu amekuahidi katika safari hii, wachia Mungu atatenda kwa wakati wake.
Listen. Whatever God has promised you in this journey, leave it to God will do it at His time.
Bwana atatenda kwa wakati wake, hata ikiwa ngumu itafanyika.
God will do it at His time. Even though it proves to be hard, it will come to pass.
Hakuna kisichowezekana mbele za Mungu.
There is nothing that is impossible before our God.
That was my secret.
Hiyo ilikuwa ni siri yangu.
I was told, I've cancelled two lists because of you
Niliambiwa, nimeharibu orodha mbili kwa sababu yako na nimekupa.
and I've given you. Nilipopata, marafiki zangu waliniambia, nipeleke kwa mwenye alikupatia.
When I received, my friends told me, take me to whoever gave it to you.
Ulitoa pesa ngapi?
How much did you bribe?
I'm ready to go for a loan, nisaidie.
Niko tayari kuchukua loan niletee.
Nikamwambia kuja nikupeleke hapa kwa madhabahu, hapa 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 hapa.
I told them, come, I take you. Here on this altar, here in this altar.
Haleluya!
Amen.
Wale watakaokimbia kwa madhabahu ya Mungu, Mungu hatawawacha bure.
For those who will run unto the altar of God, God will never forsake you.
Najua Mungu amesema na wewe,
I know God has spoken to you.
amekuonesha mambo makubwa
He has shown you mighty things that the world does not know.
ambayo dunia haifahamu. Amini ndani ya moyo wako, itatokea na itatimia.
Just believe in your heart. It will come to pass and it will take place.
Wengi tumeshindwa kumiliki, maana wakati wa kumiliki sisi ni wadhaifu,
Many of us have failed to possess because when the time to possess, we become weak.
tuna shaka.
We have doubts.
Mambo nakwambia ilichukua 1.5 year.
The words I'm telling you took 1.5 years.
Unasikia?
Do you hear?
1.5 year.
Ilichukua mwaka mmoja na nusu.
Nilipata maono kabla sijaomba,
I got a vision before I prayed.
na Mungu akaniletea kwamba next year they are going to announce this position.
And God brought that next year. Naenda kutangaza hii nafasi.
Go for them.
Endea.
Nikachukua kama kawaida ndogo.
I took it as just an ordinary.
Hiyo mwaka mzima hakuna kitu ilitangazwa.
On that year, nothing was advertised.
Mwaka ulipokuja uliofuata,
The following year, when it came, in May, I got that vision to enter into prayer.
mwezi wa 5, nikapata sasa hiyo maono ya kuingia kwa maombi. Nilipata mvuto wa ndani niingie kwa maombi siku 14.
I was pushed from within to enter prayer.
Na ninakwambia nilifunga hizo siku bila kusikia hata sauti ya Mungu.
And I tell you, I fasted for those days without even the voice of God.
Lakini nilipomaliza, Mungu alijitukuza.
But when I finished, God glorified himself.
Hata na wewe Mungu atajitukuza.
Even for you, God will glorify himself.
Yale Mungu amesema nawe atajitukuza.
That which God has said to you will glorify.
Wewe uwe na imani.
Just have faith in you.
Hakuna kinachomshinda Mungu.
There is nothing that is impossible before God.
Kwa hazina ya Mungu kuna kila kitu ambacho tunahitaji.
In God's treasure, He has everything that we require on earth.
Cha muhimu ni imani.
The important thing is your faith.
Halo.
Hello.
Mungu alimwambia Yoshua, mahali popote miguu yako itakapokanyaga
God told Joshua, where you'll set your foot, you will possess.
utamiliki. Na tena ukisoma Joshua chapter 6, Mungu akamwambia, Yeriko nimeweka kwa mikono yako.
And when you read Joshua 6, God told him, I have put Jericho into your hands.
It is now upon you.
Ni sasa juu yako wewe.
Hata wewe maadui ambao wamekutesa,
Even for you, the enemies that have tormented you, God has placed them in your hands.
Mungu ameweka kwa mikono yako. Mungu ameweka kwa mikono yako.
God has placed them in your hands.
Hawana uwezo, hawatakushinda.
They have no power. They'll not overpower you.
Hata kama walitishia kukuangamiza, hautakufa.
Even though they threaten death upon you, you won't die.
Wako kwa mikono yako,
They are in your hands.
umeshateka.
You have possessed already.
Sasa ni kuwanyamazisha, kuwaingiza kwa shimo zao waliochimba, wewe umiliki baraka zako.
Now it's time to silence them and to put them in the hole that they have dug, so that you may possess your blessings, brethren.
Imani.
Faith.
Watu wengi wamepoteza kwa sababu ya shaka.
Many people have lost it because of doubt.
Fungua nami ile andiko,
Open with me this verse, this book.
Yakobo 1:6.
The book of James 1:6.
Kwa nini imani?
Why should we have faith?
Soma Yakobo 1:6.
Yakobo 1:6, Biblia yasema, ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lilochukuliwa na upepo na kuperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote.
In English it says,
Endelea kusitasita, teremka chini.
Lakini ndugu asiye na cheo,
Kuna mahali anasema kwamba mtu kama yule asitarajie akapata kitu.
mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote.
Amen. Na kuna mahali anasema kwamba mtu kama huyu
and there's a place where it says that such a person,
asitarajie kwamba atapata chochote.
let them not expect that they will receive anything.
Mungu hapendezwi na watu wenye kusitasita.
God is not pleased by those who doubt.
Mstari wa 7. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana.
Mtu kama yule mwenye nia mbili asidhani kwamba atapokea chochote kutoka kwa Bwana.
Such person who is double-minded, let them not think that they receive anything from the Lord.
Ufunguo wa kwanza ambaye itakuwezesha wewe kumiliki ni imani.
One of the keys that will enable you to possess, to have faith.
Na imani ni kuamini kwa mambo Yasiyoonekana.
And faith is to believe on the unseen things.
Nimekupa mfano wangu, sijasema ya mtu.
I have given you my example.
Niliambiwa, nikathibitishiwa.
I was told, and I was assured.
Nilipoamuka sikuona chochote wakati huo.
When I woke up, I did not see anything at that time.
Ilikaa miezi na ikatimia.
It took months, but it came to pass.
Wakati wa kutenda wachia Mungu.
The time of fulfilling, just leave it to God Himself.
Amen.
Amen.
Wakati wa kutenda wachia Mungu.
Just leave it to God.
Wewe omba na uamini yale Mungu amesema nawe yatatimia.
Just pray and believe that which God has spoken unto you, that it will come to pass.
Kitu kimemaliza kanisa la Mungu, haraka haraka.
What has finished the Church of Christ?
Tuna haraka haraka.
We are in a hurry.
Yaani tunataka tukiomba leo Mungu atupatie kesho.
We want when we pray today, God fulfills it tomorrow.
Hapana.
No.
Mungu hafanyi vile.
God does not work that way.
Mungu anafanya jinsi yeye apendavyo,
God does as He wishes and pleases.
na anavyotenda kwa wakati wake unatufanya ni bora kwetu.
And when He does it at His time, it's very good for us.
Sasa amini kile ambacho Mungu amesema nawe katika safari hii ya maombi.
Therefore believe that that which the Lord has said unto you in this journey of prayer.
Mimi sijui Mungu amesema nini,
I don't know what the Lord has said unto you.
hiyo ni siri yako,
That is your secret.
lakini amini hii.
But just believe this way.
Halo,
Hello.
kila mtu amekuwa na hoja, ameomba mbele za Bwana,
Everyone had an issue and a prayer point before the Lord.
na kuna wale Mungu amewapa neema akasema nao.
And those God has granted the grace and He has spoken already.
Ile sauti uliyosikia, shikilia hiyo sauti,
That voice that you heard, hold unto that voice.
fuatilia yale maono uliyoyaona, yafuatilie hayo maono.
Make a follow-up. That vision that you saw, make a follow-up on that vision.
Ile ndoto uliyopokea, fuatilia,
That dream that you received, follow up on it.
itatimia.
It will come to pass.
Biblia inasema kwa Mungu miaka 10,000 ni kama
The scripture says in God 1,000 years is like what?
nini?
Like a day.
Siku moja. 10,000 years is compared to one day.
10,000 is equalized to one day.
Sasa ikifika hata miaka 10,000 usikuwe na wasiwasi.
Even though it gets to 10,000 years, do not be anxious.
It is the right time.
Ni wakati ufaao.
Sasa sisi tukiona one year kwa Mungu ni seconds, ndio?
Therefore, when we look at 1 year before God, ni masekunde.
Nafikiria hivyo, si ndivyo?
That is how I'm thinking.
Kama miaka 10,000 ni siku moja
If 10,000 is one day, what about a year?
na mwaka moja, si ni kama masekunde?
Is it not like seconds?
Sasa usichoke,
Therefore, do not be tired.
usione kwamba imechelewa.
Do not look as if it has tarried.
Wewe amuka, umiliki, enda kwa imani.
Just arise and possess. Go by faith.
Funguo wa pili,
The second key
naenda kwa haraka sana. Ufunguo wa pili utakaotuwezesha kumiliki
that will enable this,
ni utiifu.
being obedient.
Ukitaka kumiliki, kubali kutii.
If you want to possess, humble yourself and allow yourself to be obedient.
Soma andiko la Isaya 1:19.
The book of Isaiah 1, chapter 1, verse 9. The Bible says, unless the Lord Almighty had sent us some survivors, we would have become like Sodom. We would have been like.
Isaya 1:19. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
Amen. Kama mkikubali
If you're willing to obey,
na kutii, mtakula mema ya nchi.
you'll eat the good things of the land.
Watu wanataka mema ya nchi,
Many people want the goodness of the land.
na hizo ndizo ahadi ambazo Mungu ameahidi.
And those are the promises that God has given.
Lakini ili uweze kukula ile mema ya nchi, uweze kumiliki, maandiko inasema lazima utatii.
But for you able to eat the good things of the land, for you to possess, the scripture says, you have to obey.
Agizo la kwanza,
One of the first command,
uwe mwenye subira.
you must be patient.
Halo, uwe mwenye subira.
Hello. You have to be patient.
Wiki jana nilikuwa nafunza kwamba if you want to go far,
Last week I was teaching kwamba ukitaka kwenda mbali.
huenda pia imekuwa ni ombi lako,
Perhaps it could be a prayer point as well.
unataka ufike mbali.
You want to go far.
Sasa wakati wa kumiliki umefika,
Now the time to possess has come.
kubali kutii
Accept to obey the commands of God.
maagizo ya Mungu. Maagizo ya Mungu ya kwanza,
One of the commands of God.
uwe na subira.
May you have patience.
Subira huvuta nini? Huvuta heri. Uwe na subira.
May you be patient.
Mungu anaweza sema naye mwaka huu na atende baada ya miaka 2.
God can speak to you this year, and he fulfills after 2 years.
Ana aliomba.
Hannah prayed.
Ukisoma Samueli wa kwanza mlango wa kwanza, maandiko yanasema Ana aliomba,
When you read 1 Samuel 1, the scripture says, Hannah prayed unto God.
na kila mwaka alikuwa anatoa dhabihu.
And every year she would sacrifice.
Mume wake alikuwa anampa dhabihu maradufu,
The husband would give her double portion
aenda atoe kwa madhabahu kila mwaka.
to go and offer at the altar every year.
Na maandiko yanasema Ana alikuwa na bidii ya kutafuta uso wa Bwana.
And the scripture says Hannah diligently sought the Lord.
Wasomi wa maandiko, ilichukua miaka 6
The readers of scripture, it took 6 years.
ndio Ana akapata Samueli.
That is when Hannah got Samuel.
Miaka ngapi?
How many years?
6.
6 years.
Akitoa dhabihu times 2
And he was offering a double portion at the altar.
kushinda Penina na watoto wake.
More than Penina and her children.
Ana alikuwa anatoa, analia mbele za Mungu, anakumbusha Mungu kwa miaka 6 hakuchoka, aliendelea kulia mbele za Bwana.
Hannah would give. She would cry before the Lord. She would remind God for 6 good years. She did not tire. She continued to cry before the Lord.
Siku ilifika, Mungu akapanguza Ana machozi.
A day came, and God wiped Hannah's tears.
Hata na wewe inaweza kuwa ni mwaka wako ya kadha wa kadha.
Even as you, it could be this is your number of years.
Mtu asikushushe moyo ati umefunga miaka mingi, mbona sioni?
Let no one discourage you that you have fasted for many years, you are not seeing the results.
Huyu Mungu umefunga miaka yote, hii siku 40 40 mbona kutendei?
All these years that you fasted, for the 40th year, Yahweh didn't do.
Mwambie Bwana atatenda.
Just tell them that the Lord will do it.
Halo.
Hello.
Kuna mmoja aliniuliza mwaka wa 2014, no 2015, 2016.
There is one I asked in 2016.
Nilikuwa nimekaa kwa hiyo shule miaka 3.
I'd been in that school for 3 years.
Kila mwaka alikuwa anaona Januari sili chochote mpaka Februari.
Every year they would see me in January not eating until February.
Ilipofika mwaka wa 3
When I got to the third year,
akaniuliza, but I've not seen any change.
he asked, I haven't, sijaona mabadiliko yoyote.
Why do you torture?
Kwa nini unatesa mwili?
Akaniambia, ulipoingia hapa you took 40 days, we counted.
And he told me, when you entered here, ulichukua siku 40, tulikuwa tunahesabu.
Tumengoja hatuoni.
We've waited, we haven't seen.
Mwaka wa pili tena akaona nimeenda 40.
The second year, tena he got to 40.
Akaona hakuna matokeo.
He didn't see any change.
Mwaka wa tatu hakuchoka, aliniambia hii ni mwaka 3 unafunga.
On the third year, he said, oh, this is the third year you are fasting.
Bwana, wacha kutesa mwili.
Stop torturing your flesh, your body.
Wewe unatarajia shetani akuje kwa pembe?
Will you wait for the devil to come in horns?
Ha? Ulitarajia shetani akuje na mapembe yake akuongelesha?
Did you expect him to come with horns to speak to you?
Alitumia huyu rafiki yangu.
He used a friend.
Rafiki akanikejeli, akanishusha moyo.
A friend mocked me and demoralized me.
Nikamwambia sitatoka kwa maombi.
I told him, I will not forsake my prayers.
Siku inakuja utajua.
A day is coming that you will know.
Tukaendelea.
We continued.
Sasa siku moja
Now one day,
huyu kijana anakuwa kanisa Deliverance.
he was in Deliverance Church.
Sasa siku moja ikatokea kwamba secretary wa
That the secretary to their church,
amegonjeka vibaya sana,
she has fallen sick so badly.
amepelekwa mpaka Aga Khan,
He has taken to Aga Khan
akarudishwa nyumbani, sasa ni kufa tu.
and brought home just to wait for death.
Kisa na maana, mgongo wake hapa kwa kiuno alikuwa analima na mgongo ikatendeka tu ka,
Just because the back at the joint here, he was digging, and then something just hit and he fell down.
akaanguka chini. Sasa akaniambia, mtumishi wa Mungu, amesahau kunikejeli.
He told me, servant of God, he has forgotten that he had mocked me earlier.
Ananiambia sasa, mtumishi wa Mungu, nimeona unaombea watu hapa, umeombea watoto wanafunguliwa, hata Waislamu wameokoka.
He's telling me, servant of God, I see you pray for people over here. You pray for the students and they are set free. Even the Muslims have received salvation.
Kuja nikusaidie sekretari wetu.
Please come and help our secretary.
Mimi pia sikukataa,
I did not refuse.
nilikumbuka chenye aliniambia,
I remembered whatever he had told me.
nikamwambia twende.
And I said, let us go.
Tulipofika pale, ule mama hajiwezi, amevalishwa pampers na alikuwa ameshajisaidia kwa hiyo pampers.
When we got there, that lady is bedridden. She's in Pampers. And she had
Nyumba inanuka, hakuna mtu hata mmoja, na ni katoto kadogo ndio kako tu.
the house is in a mess. There is no one in the house. And it's a small child who is there.
Sasa kuingia pale, tukafungua mlango,
We entered there, we opened the door.
au naelewa tu kinyesi ya mtu mkubwa, nyumba inanuka.
You understand? The whole house is smelly.
So nikaambia mama, unaamini Yesu Kristo anaponya?
I told the lady, do you believe in Jesus Christ that he heals?
Akasema nimeamini.
She said, yes, I believe.
Nikamwambia kwa vile umeamini, ninaamuru shetani aachilie mgongo wako kwa jina la Yesu.
I said, because you have believed, I command the enemy to set free your back in Jesus' name.
Hapo hapo aliyekuwa hawezi kuanguka
Just there instantly. The one who could not stand up, wake up.
kwa kichwa na pampers, alirukia kwa kichwa.
He jumped onto my head with the Pampers.
Unajua ile unaombea mtu mgonjwa unainama hivi, nisikia mimi mkono imevurutwa chini,
When you pray for a sick person, you bend. I saw my neck being pulled down.
wamenishika na mwenye kunishika ni mgonjwa,
I've been held by the sick person.
ananiuliza who brought you here?
He asking who, nani alikuleta hapa?
Nikasema sitaki kujua mali hapa, toka haraka.
And I said, I don't want to know whoever brought you here.
Hapo hapo anasema Tito, wewe ndio umeleta, ninaenda kwako.
He would wait, Tito, it's you who brought, I am going to your home.
Rafiki yangu akaanza sasa kutetemeka.
My friend started trembling.
My wife again. My wife.
Bibi yangu tena.
Nikamwambia tukemee.
I said, let us just, it will not touch your wife.
Haitagusa bibi yako. Akasema, ananiambia wacha baki naye bibi yangu apone.
It's better she remains bedridden than my wife healed.
Na huyu pia ni mmoja wa wahubiri kwa hiyo kanisa.
And it's one of the preachers in that church.
Ananiambia let her with her demons please, for my wife to be saved.
Aliniambia mwache, mwache na mapepo yake tafadhali, kwa sababu ya mke wangu kuwa salama.
Nikasema hata bibi yako hautagusa.
I said, even the wife you are not going to touch.
Ninakuamuru kwa jina la Yesu, toka.
I command you in Jesus' name to leave.
Kidogo mapepo inaongea kiteso kiteso, kumbe mwenye anaroga msichana
Just in a minute it was speaking Iteso. The one who was bewitching is the neighbor who has the mediums.
ndugu ya bwanake jirani ana majini. Akaamuka, tunamaliza hii mama na mke kinyesi, kacha jitengeneze.
She woke up. As we finished, she woke up. We left her to make herself okay.
Tunatoka, mwenye majini amesimama kwa compound.
We left when the owner was standing in the compound.
Nani amewaleta?
Who brought you?
Mnakuja kuchoma vitu yangu kama nani?
As who? Why do you come to burn my things?
Kwa Kiteso anauza taibolo, huyu ni nani?
Who is this one?
Nikamwambia mzee, usipookoka hiyo vitu vitakunyonya damu ukufe.
I told him, if at all you not get salvation, those things will suck your blood to death point.
Sasa tulipokuwa tunakuja shuleni, nikauliza mwalimu, nakumbuka siku ulinikejeli,
As we were going back to school, I asked the teacher, do you remember the day you mocked me?
ulinikejeli ni mwaka 3,
You mocked me, this is the third year.
naumiza mwili yangu, leo nimeumiza mwili yako.
I am torturing my body. Today have I tortured my body?
Akaniambia nisamehe, nataka kuokoka upya.
He said, forgive me. I want to get salvation again.
Haleluya!
Amen.
Maombi yako hayataenda bure, yatatimiza yale Mungu alikusudia.
Your prayer will not go in vain. It will fulfill that which God has planned for you.
Na nisikia vizuri?
Do you hear me?
Wakati unapoomba unaona vitu ni kama visongi,
During the prayer time, you see like things are not moving.
ni kama milango hazifunguki.
It's like doors are not opening.
Hivyo ndivyo vile Mungu anavyofanya.
That is how God does it.
Hautaelewa njia yake, hautafahamu mawazo yake.
You will not understand his ways. You will not understand his
Na Njia za Mungu sio kama za mwanadamu.
Says, the ways of God are not like our ways.
Mawazo ya Mungu sio kama ya mwanadamu.
The thoughts of God are not like ours.
Atatumia njia ngumu
He will use a hard path to glorify himself.
kujitukuza mwenyewe. That is Isaiah 55 verse 10.
Hiyo ni Isaya 55:10.
Is it but not 55? Niangalie 55. Not 55. Tanitafutia msomaji. 55 verse 10 inazungumzia kuhusu, inasema kuhusu Mungu anavyotuma neno lake katika dunia. Tanitafutia njia ya, I think 54 53. Check there. Njia ya Mungu.
The ways of God,
Na ilikuwa verse 7 8. Umeipata? Wasomaji,
the readers of the Bible.
niliwaambia kanisa la Mungu.
I told you the church of God.
Readers, where are you?
Kwa wapi wasomi?
Today I'm not going to refer to Juma.
Leo sita.
Nitapoint mtu. Kila mtu afungue macho.
May you all open your eyes.
Soma. Umepata? 50 55 8 ndio hiyo. Hope I was just right. Soma. Yes.
Very good. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana.
Mawazo ya Mungu sio mawazo yetu.
My are not our,
Njia za Mungu sio kama njia zetu.
and the ways of God are not our ways.
Mungu anaweza tumia njia ambayo haukutarajia.
And use a path that you did not expect.
Na ninaomba Mungu ajitukuze kupitia kwa maisha yako.
And I pray that God glorifies himself through your life.
Ninaomba Mungu atimize ahadi zake ndani ya maisha yako.
I pray that may he fulfill his promises upon your life.
Yale ambayo ameahidi, yale ambayo amesema nawe katika maombi haya, Mungu ajitukuze.
That which he has promised, that which he has said unto you. In this prayer and fasting, may God glorify himself.
Utiifu.
Being obedient.
Ukitaka kumiliki,
If you want to possess, you have to be obedient.
kuwa mtu mtiifu. Utiifu unafungua baraka.
Obedience opens blessings.
Tii sauti ya Mungu.
Obey the voice of God.
Kama Mungu mwenyewe amesema nawe uingie kwa maombi,
If God has spoken to you that you enter prayer, pray.
omba. Omba.
Just pray.
Tii hiyo sauti.
Obey that voice.
Mungu ana sababu kwa nini mara nyingine anakuambia uombe.
God has a reason to why he tells you to enter prayer.
Hebu soma Luka 6:46. Luka 6:46.
The book of Luke.
Luka 6:46. Na kwa nini mnaniita Bwana, Bwana, walakini hamuyatendi nisemayo?
In English it says, why do you call me Lord, Lord, and do not do what I say?
Mbona mnaniita Bwana Bwana, wala hamfanyi niyasemayo?
Why do you call me Lord, Lord, and you do not do as I say?
Watu wanaotii maagizo ya Mungu, wanatii sauti ya Mungu, wanatenda vile Mungu amewaongoza.
Obey the instructions of God. They obey the voice of God. They do as God has directed them.
Unataka kumiliki?
Do you want to possess?
Halo, unataka kumiliki?
Do you want to possess, brethren?
Tii sauti ya Bwana.
Obey the voice of God.
Tii sauti ya Mungu jinsi ambavyo amekuelekeza.
Obey the voice of God just as he has instructed you.
Huenda kuna watu Mungu amewaambia
Perhaps there are people that God has told that in this prayer, this situation tormenting you, give a sacrifice unto the altar of God.
katika maombi haya, hali hii inayokusumbua, toa dhabihu kwa madhabahu ya Mungu. Hiyo nakupa mfano ya agizo.
I am giving you an example of a command.
Yaani Mungu amekwambia tatizo lako hili ambalo unaliombea, enda kwa madhabahu yako, toa dhabihu.
God has told you for that your problem that you are praying for. Go unto my altar and give a sacrifice.
Usibishane, ni Mungu mwenyewe amesema na wewe.
Do not argue, it is God who has said.
Chukua hatua.
Take a step.
Halo, chukua hatua,
Hello. Take a step
fanya vile ambavyo Mungu amekuelekeza.
and do as God has instructed you.
Hiyo ndio kutii.
That is being obedient.
Ufunguo wa mwisho, jinsi ya kuweza kumiliki.
The third key on how we can possess.
Tunamiliki kwa kupitia mapambano ya kiroho,
We possess through spiritual battle and warfare.
mapambano ya kiroho.
Spiritual warfare.
Na ndio maana maandiko imesema
That is why the scripture says,
tangia wakati wa Yohana Mbatizaji
ever since the time of John the Baptist until now, the kingdom of God is possessed
mpaka sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wale wajasiri,
by those who are violent.
na unatekwa kwa nguvu.
And it is taken by the violent.
Vita vya kiroho,
Spiritual warfare.
mapambano ya kiroho.
Spiritual warfare.
Usiogope,
Do not fear.
pambana nao kiroho.
Wrestle with them in the spirit.
Kuna watu waoga
People who are cowards,
ambaye anasema siwezi taja, yaani ananyongwa,
that they will say, I cannot mention. They are being strangled.
ananyongwa na mapepo, lakini hawezi taja hilo jina la huyo.
They are strangled by demons. But they cannot mention the name of that demon.
Tena alikuwa hapa usiku, ndugu analala, nyanya yake mwenye alikufa, pepo anakuja kwa sura ya nyanya, ananyonga
At night he would sleep. The grandmother who passed on, a demon would come in her face and he would strangle him.
ndugu, anapiga mateke mpaka bibi akasema, Paul, let me just shout, I'm tired, nimepigwa mateka kutosha.
He would kick until the wife said, no. Wacha tu nimechoka. I've been kicked enough.
This man ananyongwa na mapepo usiku, na akinyongwa anapiga mateka, anaruka, msaidie huyu mtu, na ni mhubiri mwenzako.
Huyu mwanaume, he is being strangled at night by demons. And when he's strangled, he kicks and kicks. Please help him. And he's a fellow preacher.
Niliangalia ndugu akasema, is it true?
I looked at him and I said, ni kweli kweli.
Akasema vitu vingine ni aibu.
He said, some things are shaming.
Hata wewe uko hapa tu,
Even you are here.
vinakutesa na umeogopa.
They are tormenting you and you are afraid.
Tena siku unataja tu fulani, vinakuanzia hata kwa sitting room mbele ya watoto.
And the day you just mention that name, they stand in the living room before your children.
Usiogope, una Mungu upande wako.
Do not fear. We have God on your side.
Amuru kwa jina la Yesu, ingia kwa mapambano ya kiroho, kemea pepo atoke.
Just command in the name of Jesus. Enter into spiritual wrestle. Command that demon to go.
Biblia inamwita yeye ni kama simba, sio simba, ni kama.
The Bible, he is like as lion, but he's not the lion.
Hello,
Hello.
kuteka,
Possessing.
tunaenda kumiliki
We are going to possess.
na tutaingia katika maombi ya kiroho,
And we shall enter into a spiritual prayer that we may wrestle with them, that they may leave everything that they stole from us.
tupambane nao, waachilie kila kitu walichotuibia. Hiyo roho ya uoga ikuachilie, mapepo ya kukunyonga nyonga, kukutumia kila mara, tunakataa.
That spirit of fear to depart from you. Those demons that strangle you, to use you anyhow. We are saying no.
Chukua hatua.
Take a step.
Ukitaka kumiliki,
If you want to possess, take a step.
chukua hatua. Ni sawa wewe unaomba Mungu, nisaidie nipite hii mtihani, si ndio?
It is okay you pray unto God, help me that I may pass this testimony, this test.
Unaomba, unaenda kufanya mtihani, si ndio?
You pray that you're going to do an exam, and you tell God, help me.
Unaambia Bwana nisaidie. Mungu ameshakupa.
God has given you.
Sasa ni wewe kujiandaa.
It is you to prepare.
Unajiandaa kwa kufanya nini?
What are you supposed to do?
Pitia vitabu yale uliyofunzwa, jiandae mapema.
Do revision of whatever you learned. Prepare yourself early.
Mtihani unapoletwa uko tayari.
When the exam is brought, you are ready.
Halo.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kwamba ni Mungu amekosa kutenda.
It's not that God hasn't done it.
Nilikuwa naambia waombezi jana,
I was telling the intercessors yesterday,
hata uende uliomba day one Mungu akajibu,
perhaps you prayed on the first day and it was answered, but your atmosphere, your spiritual realm is dirty.
lakini anga ni chafu. Wewe sio wa kwanza.
You're not the first one.
Daniel aliomba, mkuu wa anga alizuia.
Daniel prayed and he prevented the answers.
Leo tunapambana nao.
Today we are going to wrestle with them.
Sema leo tunapambana nao.
Leo tunapambana nao.
Anga yangu inafunguliwa.
My spiritual realm will be set free.
Mapepo hayatazuia chochote kwa anga yangu.
Demons shall not stop anything in my realm.
Wachawi watateka anga yangu.
The sorcerers will not partake of my realm.
Ninamiliki vyote ambavyo ni vyangu.
I possess everything that are mine.
Daniel aliomba maombi ya siku 21, lakini siku ya kwanza Mungu alijibu maombi ya Daniel.
Daniel prayed 21 days prayer. But on the first day, God answered his prayer.
Alipokea majibu siku ya 21.
He received the answers on the 21 day.
Hakutoka kwa safari ya maombi, alizidi kufuatilia
He did not quit the journey of prayer. He continued to pursue until God sent Angel Michael to go and demolish that enemy.
mpaka Mungu akatuma malaika Mikaeli kaangusha huyo adui. Malaika akaleta habari.
And the angel brought the results to Daniel.
Sasa huenda wewe anga yako imechafuka,
Perhaps even your realm is dirty.
ndio maana unapata ndoto za ajabu ajabu.
That is why you get those kind of dreams.
Anga ni mzito,
Your realm is heavy.
ukipiga magoti kuomba unalalia hapo.
When you kneel to pray, you sleep at that point.
Anga ni mzito, hata ukipigiwa simu
Your spiritual realm is very heavy. Even though they call you at midnight, you just receive.
yaani unapokea tu hivi, Jesus, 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 na unaendanga unadanganya Mungu, unadanganya mwenye kupigia simu.
And you continue. Are you fooling God or yourself or you?
Unadanganya nani?
Who are you fooling?
Yaani simu imepigwa, wewe unapokea sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na unaendanga tu kwa jina la Yesu, ukiendanga simu nalalia.
The phone has been called. You receive in Jesus' name. And you continue in Jesus' name. That is how you sleep.
Tunamiliki leo.
We are possessing today.
Namalizia,
I'm winding up.
tumkaribishe mtumishi wa Bwana.
And we welcome the man of God.
Halo, soma Waefeso 6:12, namaliza.
Hello. Read the book of Ephesians 6:12. The Bible says, "For our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms."
Maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Katika ulimwengu gani wa mwili?
In the spiritual realm.
Amesema katika ulimwengu kwamba vita vyetu sio vya damu na nyama, vita vyetu ni vya kiroho.
He has said in the spiritual realm that our battle are not for flesh and blood. Our battle are spiritual.
Ametaja four categories,
He has mentioned vitengo vinne, four categories of the demonic realms.
vitengo vinne vya ufalme wa shetani. Amesema kuna wakuu, kuna wafalme, kuna pepo wabaya.
They are rulers.
Hao ndio tunapigana nao.
Those are the ones we wrestle against.
Sasa usiende kwa ulegevu,
Therefore, do not go in weakness.
ni hawa hawa ndio wameteka
They are the very ones who have possessed
vitu ambavyo Mungu alitubariki.
the things that God blessed us with.
Waliteka wakitumia wajumbe wao ambao ni wachawi, waganga, agents wa Freemason, wametumika, wameteka maisha yetu, wameteka vile ambavyo Mungu alitubariki.
They possessed using their agents, that they are sorcerers and magicians, the agents of Freemason. They have been used. They have possessed our lives. They have taken that which God blessed us with.
Leo ni siku ya kupambana nao na tunamiliki vyote.
This is the day to wrestle with them and to repossess everything.
Yesu akasema, ukiingia kwa nyumba mtu mwenye nguvu,
Jesus said, when you enter in someone who is powerful, when you want to repossess what is yours from his house, you have to tie him up.
ukitaka kuteka mali yake kutoka kwa nyumba yake, lazima umfunge kwanza. Ukishamfunga utateka.
After tying him up, you will repossess.
Sasa huyu mwenye nguvu
Therefore, this one who is powerful,
anaweza kuwa ni mchawi,
he could be a witch.
ametumika,
He has been used.
ameona watoto wako wanafanya vizuri kwa shule,
He has seen your children are bright.
watoto wako ni wazuri, anaenda anabadilisha.
Your children are good. And he goes and exchanges.
Sasa wewe unashangaa, what is happening with my child?
Now you wonder, nini inafanyikia mtoto wangu?
Alikuwa anafanya vizuri, all of a sudden anakuwa wa mwisho.
He used to perform well. Ghafla, he just becoming the last one.
Kuna mwingine walimfanyia hivyo tena, mtoto amuombezi, lakini sio wa kanisa.
There is one that they did that to her, a child of an intercessor, but not from here.
Tulisema hakuna mtoto mpaka arudie penye alikuwa.
We said no. This child has to go back to where she was.
Mtoto form 1 to form 4,
From Form 1 to Form 4.
mtoto anapata kama ni grade mbaya A minus.
If it was a bad grade, it would be A minus.
Alafu mtoto kwa msanii anapataga D,
And then a child to that woman who used to get D,
anaenda kufanya ukarabati.
he goes and does his tactics.
Mtoto amefika mwaka wa tatu, form 3, amemaliza, ametoka na A minus.
She is in Form 3. He's finishing. He's completed with A minus.
Sasa anaenda fourth year ambayo ni form 4.
Now he's going to Form 4.
Hiyo likizo ya December,
In December holiday,
msanii anaambia mtoto wake, alika rafiki yako akuje nyumbani.
he tells her, just invite your friend to come over.
Ule pia akaalika ule, akasema acha nikuje because I'm free.
And say, wacha nije kwa sababu nina nafasi.
Alipoenda huko alitayarishiwa ugali na samaki na mulumba, smoked fish.
When he went there, he was prepared fish. Smoked fish.
Hiyo ndio wanafanyaga ukarabati.
That is where they did their things from.
Mtoto akakula na mwenzake.
They ate together.
Walipomaliza kila mtu sahani yake, si ati walishare sahani, kila mtu na sahani yake.
After finishing, everyone with their plate. They did not share. Everyone had theirs.
Walipomaliza ikaisha, tena akasindikizwa.
After finishing, it was done. And she was escorted.
Kumbe wamebadilisha.
Yet they had done an exchange.
Mtoto aliporudi first term,
When she came back for first term, he got a D plain.
D plain. Tukasema wewe rudia mtihani.
And we said, just redo the exam.
Tulisema huyu tunarudia.
We said for this one we are going to redo.
Tukampea mtihani ya form 3.
We gave her the Form 3 exam.
Ile yenye alipata A minus tukampea.
The one he got A minus.
Alipata hiyo sasa D minus.
He scored a D minus until he started crying.
Hata mwenyewe akaanza kulia. I don't know what is happening.
Sijui ni nini kinachofanyika.
Tukaita mama.
We called the mother.
Tukasema wale wenye wanajua vitu ya psychology,
Those who know mambo ya kisaikolojia.
mama, kuna vile unasumbua mtoto kiakili.
Is there a way you are torturing this child mentally?
Mama akasema huyu mtoto sina shida na yeye, vitabu vyote viko.
The mother said, I have no problem with it. All the books are there.
Kwa likizo nilimtuma kwa tuition.
During the holidays, I sent her for tuition.
Ni nini inafanyika na mtoto wako?
What is happening with my child?
Nikamwambia mama, usipige mtoto,
I said, do not beat her up. We shall help her.
tutamsaidia. Kaenda very bitter,
She went. Akiwa na uchungu.
hajui nini ilifanyika.
He didn't know what was happening.
Sasa mimi mwenyekiti wa counseling akasema maybe anaweza kuwa amepata ujauzito.
Maybe she's expectant.
Wakaenda wakapima, hakuna,
They went and did a test. It was not there.
afya ni mzima.
She's healthy.
Mimi nikaamua kuchukua nafasi ya kuomba kwa sababu
I took time to pray because of her.
nilipokuwa ninaomba nikaona anakula chakula, mtoto tu anakula chakula tena ugali.
As I was praying, I saw she was eating food in a cave. She's eating food ugali.
Mimi sikuona samaki, niliona ugali.
I just saw ugali.
Nilipoona hiyo mtoto anakula ugali na ikaisha fupi sana,
When I saw he was eating ugali, and it was a short one and it came to an end, I knew the problem where it was from food.
nikajua huyu mtoto shida ni wapi? Chakula. So nikamuita nikamuuliza, kuna siku umekula mahali popote?
So I called her. I asked, is there a day you've eaten somewhere?
Akaniambia kwa likizo nilienda kwa rafiki yangu aliniita, mama yake akapika ugali samaki tukakula.
He said, during the holidays, I went to my friend who invited me. The mother made ugali and fish. We ate.
Hapo ndio penye shida ilianza.
That is where the problem began.
Nilipoanza tu
When I started the prayer,
mama Yusuf, Yusuf Samson, unaona vile wanajifanyanga Brrr, Samson, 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 kukemea Samson, nikaambia wachilia fahamu za huyu msichana, hautabadilisha maisha yake.
when I said, release her, you are not going to exchange her life.
Mama anaongea Kijaluo,
The mother would speak in Luo.
Anasema nilichukua.
She would say, "I took."
Kwani yeye peke yake ndio watoto wake pekee ndio atapika?
Why should is it her child only?
Amebadilisha kwa chakula.
She exchanged it through food.
Nikaambia rudisha.
I said, "Take it back."
Kiroho, rudisha.
In the spirit, take it back.
Anatoa mkono hivi arudisha.
He would release with one hand and another one would refund.
Tulipomaliza nikamwambia usirudie kula huko, Mungu amekuponya.
And I said, "Never again. Go and eat there, and God has healed you."
Mtoto akaanza kusoma.
And that is how she started learning.
First term ilipofika tunamaliza end term, pata B plain.
At the end of end term, she got a B plain.
Hajarudi pale.
She has never gone there.
Nikamwambia tunaendelea maombi.
And I said, "We are continuing this prayer."
Mama yake pia akaingia maombi kwa sababu ya masomo ya mtoto.
The mother also entered into prayer because of the education of this child.
Mwisho alitoka na A minus KCSE.
At the end, she scored a minus.
Sasa anafanya medicine, lakini msali alitaka kubadilisha medicine.
She is in medicine. But this woman, the diviner wanted to change.
Hata wewe unawezekana inaweza kuwa na shida kama hiyo.
Even you, you could be going through that problem.
Nyumba mtoto kabati imejaa vitabu hivi,
In the cupboard is full of books,
lakini anarudi chini badala ya kupanda juu.
but they are coming down instead of going up.
Sijasema uniletee wewe mwenyewe, omba.
I haven't said you bring, just deal with it. Pray.
Halo, wewe mwenyewe ufanye nini?
Hello. Just take a step and pray.
Tangia nyakati za Yohana Mbatizaji mpaka sasa, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, wanateka kwa nguvu.
Ever since the time of John the Baptist until now, the kingdom of God is possessed by the violent. They take it by violence.
Simama mwambie mtoto wangu anafunguliwa.
Stand and say, "My child, she will be set free."
Nani aliskani mtoto kiroho na akajua maisha yake?
Who scanned her and knew her future?
Anarudi kwenye alikuwa.
They are going back to where they are.
Kumiliki,
To possess.
kumiliki.
To possess.
Nani huyo ameona ndoa yako ina amani?
Who is that that has seen that your marriage is peaceful?
Ndoa yako ina sifa kemkem.
It has good testimony.
Sasa kuna kakahaba kameamuka, kanataka kuteka ndoa.
And now that prostitute has arisen, who wants to capture your marriage.
Tunaamuru kwa jina la Yesu, hiyo ndoa itatekwa kwa jina la Yesu.
We command in Jesus' name. That marriage shall not be captured in Jesus' name.
Simama kwa maandiko.
Stand on the scriptures.
Alisema
Who said?
Mungu anakuonaje ukilalamika na alikupatia uwezo na mamlaka?
How does God see you complaining and He gave you the power?
Miliki.
Possess it.
Alimwambia Petro, Matthew 16 verse 16, 17, 18.
He told Peter in Matthew 16, from 16 to 17, he told Peter, "On this rock I will build my church, and the gates of hell shall not overcome my church.
Alimwambia Petro, kwa mwamba huu nitalijenga kanisa langu, malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa langu, na ninakupa funguo za mbinguni, lolote utakalofunga duniani hata mbinguni litafungwa,
And I will give you the keys to the kingdom, that whatever you will bind, even in heaven it will be bound.
lolote utakalofungua duniani hata mbinguni linafunguliwa.
And whatever you'll set free on earth, even in heaven it will be set free."
Funguo za mbinguni, moja hizo funguo ndio hii ya maombi.
The keys to the kingdom. One of these keys is the prayer.
Sasa why are you complaining every day?
Kwa nini unanung'unika kila siku?
Mungu hapendi watu wa kulalamika,
God is not pleased by those who grumble.
hapendi watu wa kunung'unika.
He's not pleased by those who grumble.
Mungu anapenda watu ambao wanaenda kwa ujasiri, wanaenda kwa imani, wanamwambia shetani, hauna uwezo, watoto wangu hautawateka, hautabadilisha hatima yao, hautafunga hatima yao, hautakata hatima yao, watafikia hatima yao.
He's pleased by those who go courageously. They go by faith and tell the devil, "You have no power. My children, you will not partake of them. Will you not change their destiny? You are not going to tamper their destiny. You are not cut short their destiny. They will get to their destiny."
Hao ndio watu Mungu anataka.
Those are the people that God wants.
My daughter is dropping.
Mtoto wangu anapungukiwa.
I don't know what is happening with my son.
Sijui ni nini inafanyikia kijana wangu.
So what do we do?
Kwa hivyo tufanye nini?
Mzazi, chukua nafasi.
You as a parent take the position.
Pray for your kids.
Ombea mtoto wako.
Kila mara huwa naambia watu,
Every time I always tell people,
hakuna mtu anakuja duniani bila sababu.
there's no one who comes to the world without a purpose.
Kila mtu amekuja na kusudi.
Everyone has a purpose on earth.
Nobody came to this world as an accident.
Hakuna aliyekuja duniani kama ajali.
No, you came with a purpose.
Ulikuja na sababu na lengo.
Mbona unaacha shetani kufunga?
Why are you leaving the devil to ensnare your purpose?
Kuna mtu alikuja kama ajali kwa dunia hii?
Is there anyone who came accidentally on earth?
Kama uko, inua mkono.
If you are there, just lift up your hand.
Alimleta na kusudi.
Everyone, God brought them with a purpose.
Kuna wengine shetani amefunga,
There are those whom the devil has held their purposes.
leo lazima zifufuliwe.
Today they have to be set free.
Sema lazima zifufuliwe.
They have to be set free.
Inamisha kichwa chako chini, sema Bwana Yesu,
Bend down your head. Bwana Yesu.
sema Bwana Yesu, asubuhi ya leo
Bwana Yesu, asubuhi ya leo nimelisikia neno lako.
nimelisikia neno lako. Yesu mwana wa Mungu, mimi ninaamini, ninaamini ahadi zako kwa maisha yangu, kwa familia yangu, kwa watoto wangu inatimia, inatimia.
Yesu mwana wa Mungu, mimi ninaamini, ninaamini ahadi zako kwa maisha yangu, kwa familia yangu, kwa watoto wangu, inatimia, inatimia.
Shetani hauna uwezo, hauna mamlaka, hauna nafasi juu ya maisha yangu, juu ya watoto wangu, juu ya ndoa yangu, juu ya hatima yangu.
Shetani hauna uwezo, hauna mamlaka, hauna nafasi achilia maisha yangu, juu ya watoto wangu, juu ya ndoa yako, juu ya hatima yako.
Shetani, wachilia, wachilia hatima yangu, wachilia hatima yangu, wachilia nyota yangu, wachilia kwa jina la Yesu.
Shetani, wachilia, wachilia hatima yako, achilia hatima yako, achilia, achilia kwa jina la Yesu.
Mwambie Bwana ninamiliki.
Tell God I'm possessing.
Mwambie Bwana ninamiliki.
Tell God I'm repossessing.
Hawa wajumbe wa shetani hawana uwezo.
Those agents of the enemy have no power.
Wachawi walitumika
Those sorcerers that were used
kuharibu kazi yako.
to destroy your work.
Kazi unapata, lakini haudumu kwa hiyo kazi.
You get a job, but you do not dwell in that job.
Hiyo sio mpangilio wa Mungu.
That is not the order of God.
Mwambie Bwana namiliki kazi yangu.
Tell God, I'm repossessing my work.
Mwambie Bwana namiliki.
Tell the Lord, I'm repossessing.
Mataifa yote yanakuabudu kuwa wewe ni Mungu.
Mataifa yote yanakuabudu kuwa wewe ni Mungu.
Inua mkono wako. Huenda ni wewe,
Perhaps it could be you
maisha yako yametekwa,
that your life has been possessed.
watoto wako wametekwa,
Your children are possessed.
hatima yako imetekwa.
Your destiny is possessed.
Wewe mwenyewe ndani mwako unajua kuna kitu hakiendi sawa, haikuwa hivi.
You yourself in you, you know there is something that is not right. It was not this way.
Saa imefika, tunaenda kumiliki kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
The time has come. We are going to repossess in the name of Jesus. In the name of Jesus.
Sema, Bwana Yesu, mchana wa leo ninasimama kwa uweza na mamlaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, chochote changu kilichotekwa na wachawi na waganga na agents of Freemason wanaachilia, wanaachilia, achilia maisha yako, achilia hatima yako, achilia ndoa yako, achilia watoto wako, achilia masomo yako,
Bwana Yesu, mchana wa leo ninasimama kwa uwezo na mamlaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, chochote changu kilichotekwa na wachawi na waganga na agents of Freemason wanaachilia, wanaachilia, achilia maisha yangu, achilia hatima yangu, achilia ndoa yangu, achilia watoto wangu, achilia
Zinasalimu amri kwa jina la Yesu. Kila falme za wachawi zinasalimu amri kwa jina la Yesu. Kila falme za agents of Freemason wanasalimu amri kwa jina la Yesu. Majini yanatii amri, yanatii omba. Masomo ya mwanafunzi, masomo ya watoto yako yanaharibika, kazi ya mikono yako inaharibika. Mwambie shetani, wache.
Mitego